Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akupe kila la heri, akupe nguvu zaidi.
Hatua ninazozichukua za sasa hivi mtakazozisikia, nilisema na narudia kusema, lengo lake ni kuleta nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali. Nilisema simtafuti mtu, nilisema nitatenda haki na kweli nitatenda haki, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Hakuna atakayeonewa, lakini lazima tujue kwamba rasilimali fedha ya serikali lengo lake ni kuwasaidia watu wote, wananchi wote, kwa huduma za jamii ambazo ni nyingi.
Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo mara baada ya kufungua msikiti mpya wa Nur Muhammad uliopo Bumbwini Tengeza, mkoa wa Kaskazini Unguja, hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali akiwemo Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Katika hotuba yake hiyo, Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba fedha za serikali lengo lake ni kuwasaidia wananchi wote kwa ajili ya huduma za jamii ambazo ziko nyingi zikiwemo ubovu wa barabara, huduma za afya, ukosefu wa madawati pamoja na huduma nyingine.
Kuna mahospitali yasiyokuwa na dawa, kuna mashule yasiyokuwa na hata madawati ya kukalia, kuna mabarabara mabovu yanayohitaji kutengenezwa. Tunatakiwa lazima fedha za serikali zitumike kwa maslahi ya wananchi, si watu wachache. Kwa hivyo nitaendelea kuchukua hatua hizi, lakini naahidi sitomuonea mtu yoyote.
Alhaji Dr. Mwinyi ameongeza kuwa fedha za serikali ni lazima zitumike kwa huduma hizo na si kwa wananchi wachache, jambo ambalo halikubaliki. Sambamba na hayo, Rais Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba bila ya nidhamu mafanikio hayatopatikana nchini kama ilivyokusudiwa.
Thibitika hajahusika, tutamrudisha, lakini yule ambaye atathibitika, basi hatua kali lazima zichukuliwe ili tulete nidhamu katika nchi, ili watu wajue kwamba fedha hizi ni mali ya serikali kwa ajili ya wengi, si kwa ajili ya mtu mmoja achukue yeye. Bila ya nidhamu hatuwezi kufanikiwa tunayoyakusudia.
Alhaji Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwashukuru na kuwapongeza wananchi wote wa Zanzibar kwa kuendelea kudumisha amani iliyopo. Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba haitokuwa vyema kuwa msikiti mzuri kama huo, lakini maisha ya viongozi wa msikiti yakawa duni.
Haitokuwa vyema tuwe tuna msikiti kama huu mzuri namna hii, lakini imamu wetu hatujui anaishi vipi. Hayo yote bado ni jukumu letu. Wenzetu walikuwa wanaitumia vizuri misikiti. Matatizo ya jamii yalikuwa yanatatuliwa kwenye misikiti. Tufike wakati sasa tuseme turudi huko.
Mapema akimkaribisha Rais, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud kwa niaba ya wananchi wa Bumbwini alitoa shukrani kwa ujio wa Rais Dr. Mwinyi na kumweleza kuwa wataendelea kumuunga mkono.
Na mimi kwa niaba yao niseme tu kwamba karibu na tumefurahi sana. Lakini vile vile nikuthibitishie tu Mheshimiwa Rais kwamba waumini na wananchi wa Bumbwini na mkoa wa Kaskazini kwa ujumla ni watiifu, lakini vile vile ni watu ambao wanaunga mkono sana jitihada zako.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.